Ndio majani haya.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam shehe. Kwema?
Shehe, vipi kwenye mlima ambapo saa hizi na Ramadhani yote?
Ah, mjengoni humu nilikuwa naangalia dawa za kujinika. Si unajua magonjwa mengi sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shehe wangu na kanzu unafaa hata kuswalisha. Wewe binti wewe, mavazi ya Kiislamu kabisa mashallah, lakini unatoka kwenye jumba bovu na shehe. Inna lillahi.
Shehe hapa hapo. Kwa hiyo mwanamke sasa usimgusie kabisa. Maana hujui nilipotoka naye. Maana nimeforce toka Shabani mpaka ile Ramadhani leo chungu cha 4. Nimekamata nimekuja kuchinja. Hapa nilipo mwepesi. Ningepeleka nyumbani kule majirani wangenitande bwende kibao. Na sitaki kuonekana mbaya katika jamii. Kwa hiyo tuheshimiane shehe. Usivuke mipaka. Huyu mwanamke mwangalie kwa macho mawili. Sitaki muongeze la tatu. Si unanielewa?
Inna Allaha ma'as sabirina. Mwenye kusubiri yupo pamoja na Allah. Kwa nini usingesubiria mwezi mtukufu ukapita ndugu yangu?
Sasa mbona nipa maneno makali kiasi hicho? Eh? Una maana gani? Basi nilipitiwa na shetani, mimi mwenyewe ni binadamu sijakamilika, nimeteleza. Basi stili basi hapa mtaani. Eh?
Ni shetani gani huyo ndugu yangu? Shetani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa amekula minyororo. Wewe ni shetani gani aliyekupitia? Mimi acha niwaache na darasa lenu inshallah.
Funika kumbe mwanadamu apite. Mtu ende mama.
Assalamu alaikum.
Allah. Shehe, Ramadhani yote umelewa?
Shehe wangu, hii ni starehe yangu. Unaweza ukasema mimi ni mlevi, nalewa mchana kweupe. Bible yangu mimi halikuhusu.
Mwenyezi Mungu anasema ole wao wale ambao hawauthamini mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, mwaka una siku 360. Unashindwa kujizuia siku 330.
Shehe wangu, naona unapelekea tutaibiana saumu. Mimi nimefunga hii nikipoza saumu. Kwa hiyo usinipotezee muda wangu. Kama unahitaji nikumiminie au hutaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bora mmoja. Saumu naijua mimi, wewe unaijua.
Vua saa, vua saa, vua saa haraka. Vua saa. Vua. Vua sema hata.
Allahu Akbar. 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 Allahu
Shehe wangu, maneno mengi Busara nyingi, kumbe huna chochote. Mwana mwenzako mimi jemedali, ningekuja kukusaidia, sema kamdomo dharau, mimi koa. Ona sasa, dua nyingi, Mungu aje kukusaidia. Endelea. Na hapo unaponiona shatoka kula mzigo, niko burudani. Chance kwanza. Huyo chezima haina hata pawa. Bila tatu, bila
Cutie. Mambo.
Poa.
Nakukimbilia sana tangu kule na kushtua mshikaji wangu kama unisikie. Okay, tuachane na hayo. Najua wewe ulivyoonekana unafaa kabisa kwa matumizi yangu. Kwa sababu una kila kitu ambacho mimi napenda. Naelewa, umependeza. Yaani looking good.
Unamaanisha nini unavyoongea hivyo? Mbona sikuelewi?
Shehe, ni kichochoro leo mtoto saa hizi na Ramadhani yote. Inna lillahi.
Wewe bwana Shehe, uwe na heshima na adabu, tuheshimiane nakwambia. Kwanza unakimbia kimbia huko saizi unaharibia watu starehe zao. Eh? Nyie mashehe nyie usikute ndio umetoka kufumaniwa huko, mnajificha na mgongo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe, kwanza viatu vyenye umeshika mkononi, kanzu kama kiroba, unaswalisha msikiti gani?
Vijana siku hizi kibalakashie, kila mtu unamuona kibalakashie kwa sababu ya kufuturu. Unataka kumfuturu mtoto wa watu? Ya Rabbi toba. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, msije mkasingizia shetani. Shetani kafungiwa. Ya Rabbi, mitihani gani unanipa toka asubuhi au nikafungue? Ni maisha.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Heri.
Sasa kwema kabisa huko nakotokea. Yaani kusema ukweli, katika siku ambazo Mungu amenipa mtihani, ni leo. Ukistaajabu ya Musa kupita katikati ya bahari, utastaajabu ya Firauni kufuata njia ile ile na kupotelea kwenye bahari. Kusema ukweli, sehemu ya leo kwangu imekuwa ngumu sana. Nilikuwa natoka hivi naingia kwa ndugu yangu bondeni hapo. Na katika kichochoro nakutana na mlevi yuko chakali.
si yangu naona napelekea tutaibiana saumu. Mimi nimefunga hii nikipoza saumu. Kwa hiyo usinipotezee muda wangu. Kama unahitaji nikuhudumie au sitaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hayo ndio alionikuta ndugu yangu. Yaani mpaka natamani nikafungue, ila nikiangalia jua bado liko juu.
Unajua nini Sheikh Shomari? Huu sio muda wa kukata tamaa. Huu ni muda wa kumwamini Mungu kwa kila kitu. Natambua sasa huu mwezi una majaribu mengi sana. Kikubwa ni kuyakwamua haya majaribu ambayo yanatukuta. Unajua asilimia kubwa ya watu ambao hawana imani huwa wanaamini shetani bado amefunguliwa. Lakini kwa sisi ambao tuna imani, tunaamini shetani amefungiwa. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kwa mitihani ambayo umekutana nao siku ya leo, huu ni muda wa kuongeza imani kubwa na kupiga goti na kusali. Kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu anakujaribu na kitu gani. Na pia ulitamka neno kwamba unahitaji kwenda ukafungulie. Ukiangalia sasa hivi ni saa 10 kasoro. Kweli kwa imani ndogo na mitihani midogo ambayo umekutana nayo ndio uende ukafungulie nyumbani kwako? Jibu ni hapana, shehe wangu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema mwenye subira ndio anayepata kitu sahihi. Sasa huwezi jua Mwenyezi Mungu amekuandalia kitu gani kilicho sahihi kwako. Sijui umeelewa shehe wangu? Huu si muda wa kukata tamaa. Huu ni muda wa kuzidi kuwaelewesha vijana mtaani na wamtambue la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni nani. Nadhani umeelewa shehe wangu. Mimi mwenyewe nilikuwa ni kijana wa mtaani, ila kupitia wewe nilijifunza vitu vingi sana, ukanielewesha nini maana ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa shehe wangu.
Mi huwa nakutegemea sana.
Bwana shida, hakuna shida ise.
Tutaonana wakati mwingine.
Nikutakia safari njema.
Yaani siku ambayo fezea fezea leo. Nisikize mimi mwanangu.
Fezea gani?
Mwanangu si nimepita pale kati mwanangu, nimekuta mtoto pisi kanyooka. Wa vitu vyangu kabisa mwanangu. Anaanza kumsomesha mwanangu 1 2 1 2 unajua? Kapita ustazi yule shenani sijui yule.
She Malipuka.
Ah, huyo huyo mwanangu mie usho.
Malipuka na hey. Malipuka kaleta dharau.
Na huwezi kuamini mwanangu. Kaleta fezea mwanangu, kanipeperushia yule mchumba mwanangu. Mwanangu nageuka hivi yule mchumba nimemshika, nageuka hivi mchumba kaona, oh sijui shiana anafuatia kaka. Kasema.
So kama namuona mimi sijui nini.
Kosa mwanangu, dakika ya mwisho tunafanya.
Sikia. Malipuka mtoto mdogo tu. Tunamtimbia kwake.
Lakini sikia. Hatuwezi kwenda kwa Malipuka sababu yule jamaa anamjua. Kuna siku alimtoa mtu mshipa, kila azana kiaziniwa mshipa unazidi.
Yeye nani kwani yeye nani?
Sikia, tupige dua kidogo ndugu yangu. Tuondoke kwa Malipuka.
Malipuka tunakuja kwako.
Amen.
Leo kazi utaiona.
Amen.
Nakwambia utakoma.
Amen.
Sura kama
Dodoma. Amen. Ubinadamu huo si hatuna.
Mbona umerudi kama umechoka? Maana ulivyoondoka na ulivyorudi ni vitu viwili tofauti. Au swaumu imekufanya uwe hivyo mume wangu?
Mke wangu, huu mtaa una mambo mengi sana. Yaani una vijana wa hovyo. Yaani yaliyonitokea huko nikisema nikuhadisia hapa, naweza nikafungua bure. Yaani Mungu tu alete rehema zake, kwa sababu kusema uwe na hasira unaweza ukafanya kitu kibaya, hapo ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Pole sana mume wangu. Hiyo yote ni mitihani. Kumbuka huu ni mwezi wa toba. Usiweke kinyongo rohoni. Achilia mambo yote ili funga yako iweze kuswii. Sijui umenielewa mume wangu? Sawa, hakuna shida. Naona muda wa kuandaa futari umefika. Ngoja nikakuandalia futari ili mume wangu baadaye aweze kufuturu.
Asante sana Mola wangu, nipa mke mzuri kama huyu. Mashaallah.